Nimeenjoy sana, umenielezea sana.
Unafanya nini chumbani kwa mdogo wangu?
Mapenzi hayana mwenyewe, unaweza penda kijana au mzee. Moyo ukichagua hausemi, ni hisia tu zinazoamua wewe.
Unajua leo umependeza sana kuliko siku zote.
Asante. Hicho ndo unachokiweza kunisifia sifia tu kila siku.
Unanifanya nikupende kila muda. Yaani mimi kudeti na wewe najiona kabisa ni mwanaume wa kipekee kabisa na wa tofauti. Nakupenda sana wife.
Asante. Ila mimi naona hicho ndio unachokiweza kila siku kunisifia sifia tu.
Yeah, ni nzuri.
Mapenzi hayana mwenyewe, unaweza penda kijana au mzee.
Wife. Leo nilikuwa na shida kidogo tu. Nilikuwa na shida na 500,000 wife.
Mume wangu, hizo pesa wewe zote ni za nini? Kila kitu kipo humu ndani na kila unachotaka na kununulia. Sasa huoni kama una matumizi mabaya ya pesa?
Wife, yaani unauliza kuhusu pesa za nini kweli? Pesa ni za matumizi wife. Alafu kumbuka wewe unapotoka asubuhi kwenda kazini ukiniacha mimi hapa nakuwa sina kitu. Eh?
TV ile pale, simu hii hapo. Sasa upweke gani sasa unaohisi wewe ukiwa mwenyewe?
Kama hutaki kunipa 500,000 mimi naondoka.
Ah ah. Sasa unataka kwenda wapi? Mimi sioni sababu ya kuondoka. Nimeshakufungulia biashara, lakini imekushinda. Angalia, nimefungua duka la viatu, duka la nguo. Umeshindwa kujisimamia wewe mwenyewe. Sasa mimi hapo kosa langu ni lipi? Mimi nifanye nini?
Waifu, sasa hapo unanisimanga. Waifu, hapo unanisimanga. Yaani unaniambiaje kwamba sijui nimepoteza mtaji wako mbele ya mdogo wako? Huku sikunisimanga waifu.
Sikusimangi, usiondoke pia.
Waifu, kuhusu ishu ya dukani kule wachawi ni wengi. Huenda wewe kipindi umenipa hiyo biashara ya kuuza duka kuna wachawi. Kwa wale wachawi labda wamepiga hata kirungu hivi nini, ndio maana hata msingi wote ukaisha. Yaani haina maana kabisa ya kwamba wewe ukinipa pesa mimi nakuwa nazichezea. Hapana, ni uchawi tu. Kwa hiyo nipatie 500,000, kama unataka kunipa 500,000 mimi naondoka zangu. Kumbuka mimi nipo hapa kukulizisha wewe mke wangu.
Mimi nitakupa hiyo pesa, sawa?
Ah, utanipa 500,000? Wow. Mbona nakupenda mamangu. I love you mpenzi, lazizi, tajiri, mtoto mwenye mjengo. Mimi nampenda sana. Shemeji, nampenda sana dada yako. Yaani siwezi kumwacha. Hiyo pesa iko wapi?
Mapenzi hayana mwenyewe, unaweza penda kijana au mzee.
Sina haja kuhesabu hizi hapa.
Moyo ukichagua hausemi, ni hisia tu zinazoamua wewe.
Mbona 100,000?
Mume wangu, hizo ndo pesa nilizokuwa nazo saa hizi. Ila jioni nikirudi nitakupatia 400,000 zilizobaki.
Kanipatie kweli?
Bila shaka. Si unajua sipindui kwako.
Hakikisha basi hiyo 400,000 ukirudi tunanipatia, sawa?
Sawa mume wangu.
Okay. Love you.
Love you too.
Okay.
Ah, mume wangu, mimi acha niwahi kazini. Sawa?
Sasa mbona chai hujanywa?
Nipo sawa, usijali.
Okay, sawa.
Sada, hakikisha nyumba inakuwa safi na mume wangu anakula kwa wakati.
Sawa mama,
Mume wangu, bye.
Bye. Okay. Ah, Sada, hivi unajua kuwa wewe ni mwanamke mzuri sana? Yaani mimi nimekaa hapo nimeshindwa kabisa kujizuia. Wewe ni mzuri. I swear. Wewe ni vitu vyangu kabisa. Umeumbika, umejazika, kila kitu chako ni cha bei. Nikisema nikuangalie kuanzia juu mpaka chini, sioni kama kuna mwanamke wa kufanana na wewe. Huyu mshangazi wangu hapa hata kufikia hata robo. Wewe ni mzuri bwana. Natamani nikupige busu tu. Hii ni zawadi.
Kumbe wewe ni mshenzi eti eh?
Ah, Sada, pole na kazi. Unaonekana unapenda sana kazi wewe. Yaani toka uamke ni kazi, kazi, mara udeki, mara uje upange vyombo. Kuna muda unakuja unaniita pale nije kukusaidia. Unajua tuko hapa ndani kuna vitu baadhi tunasaidiana. Si unajua? Yeah. Lakini pia kuna kitu ambacho kimenileta hapa. Nipatie japo dakika moja tu nikuelezee.
Nakusikiza shemu, niambie.
Ah, usiniite shemeji bwana.
Unajua sikuelewi. Nisikuite shemeji vipi wakati wewe ni mume wa dadangu?
Yaani wewe unanihitaji mimi shemeji. Dada yako yule kama unavyomuona, dada yako ni age go, mtu mzima. Mimi kijana kama mimi jamani. Unajua mimi na yeye ndo tunaendana. Eh? Hivyo ukiniangalia, kijana mdogo mdogo, ndevu hizi hata kitanda bado akiingii vizuri. Si unajua? Yaani maana yake mimi nakupenda. Nakupenda, nataka tutengeneze maisha. Unanisikia lakini? Hmm? Kwa hiyo umekubali? Umekubali? Eh? Umekubali? Umekubali? Mbona kama nakubali?
Swaga. Swaga ndiyo dunia mtoto kakubali. Wow. Sada. Leo nimekufanyia surprise kidogo. Hii ni tablet kwa ajili yako. Lakini pia the perfume hii pia ni kwa ajili yako. Na ukiacha hivyo vyote, kuna pesa ndogo hapa ambayo itakufaa kwa matumizi. Sada, unajua hapa ndani hakuna anayekujali kama mimi.
Lakini wewe ni shemeji yangu, mume wa dada yangu.
Sada, dada yako anijali hata kidogo. Wewe ndio unayenijali.
Lakini mimi nakujua wewe una kazi. Sasa hivi vitu vyote umetoa wapi na hii pesa?
Sada, mimi niko hapa ndani kwa sababu ya pesa. Vitu vyote na hizo pesa ni mali za dada yako. Na kwa kuwa mimi nakupenda, nikaona nikupatie na wewe.
Lakini naogopa dada akijua.
Sada, mimi nakuelewa wewe, achana na dada yako. Mimi yule anijali hata kidogo. Hebu nitazame usoni kwanza nione mboni za macho yako. Unajua ni kazuri sana.
Mapenzi hayana mwenyewe, unaweza penda kijana au mzee. Moyo ukichagua hausemi, ni hisia tu zinazoamua wewe. Nilikuona ghafla nikapotea, ndani ya macho yako nikazama, sijui nini ulinifanyia, lakini sasa siwezi toka kwako mama. Nipe nafasi nikuonyeshe upendo wa kweli usiochoka. Kila siku nakuombea, usiniache peke yangu tena. Nipe moyo wako baby, jua nakupenda we, kukuacha kwangu ni doa, siwezi, siwezi yeah.
Nipe moyo wako baby, nikuweke ndani ya roho. Mapenzi yangu ni ya kweli, hayana mchezo, hayana show.
Unajua kila siku dada yako anakupa tu soda, juisi. Mimi sidhani kama ni vinywaji ambavyo nafaa leo tena tuvitumie. Kwa hiyo nimekuja na hii pombe ambayo sidhani kama pia ukinywa itakulewesha. Ila ni pombe ambayo ukinywa inakupa nguvu, inakuburudisha. Hem, jaribu kunywa. Unajua savana hizi Mara nyingi huwa hazieleweshi sana. Unakunywa tu ili upate vibe, si unajua.
Lakini naogopa dada akijua.
Sada, mara nyingi mimi huwa nakwambiaga stori za dada yako akiwa hayupo sitaki uniongelee. Alafu pia hapa ndani tupo wawili tu. Sasa dada yako anahusika vipi? Pia dada yako kasafiri hayupo, na sidhani kama anarudi leo wala kesho. Kwa hiyo hebu enjoy bana.
Lakini hii ni pombe na inalewesha. Mimi sijawahi kutumia pombe.
Kunywa bwana. Sawa. Enjoy. Kunywa pombe mtoto. Kunywa. Tamu eh? Alafu pia kuna kitu nimekiwaza hapa. Twende chumbani kwanza. Hizi pombe tukanywe chumbani kule. Hapa sebuleni naona kama kuna mambo yako sawa. Twende chumbani. Okay. Ah, vitu vyangu hivyo. Sasa leo nahisi kila kitu kitaenda. Savana hii itanipatia mambo. Yaani mimi nakwambia na enjoy sana nikiwa na wewe. Ngoja tufanye kitu kimoja. Okay. Kunywa. Kunywa mama, usiogope, sawa? Yaani leo nataka unywe ujigaragaze, sawa? Alafu kitu kingine ambacho mimi nakwambia, hizi pombe mbona za kawaida tu, sio pombe ambazo labda ukisema labda unywe siku zinakutisha sijui. Soda kila siku dada yako naye mbona kama hakupendi. Simona, mimi nimekwambia, yani ukinywa pombe ufanyaje? Ukinywa pombe ulewe. Sasa mimi naona mambo yasiwe mengi. Ah, twende malizia. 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 Unaionaje? Imekaa unyama? Go fresh. Kameelewa aka. Umeelewa eh? Mbona kama umeelewa wewe? Okay, niambie.
Nakupenda sana.
Eh? Unanipenda?
Nikwambie kitu kizuri.
Yeah, be free tu.
Naomba umwache dada, umpe talaka unioe mimi. Alafu tutoroke twende mbali sayari nyingine.
Wow. Una ushauri mzuri wewe. Basi hilo limeisha. Mimi nitauchukua ushauri wako nitautia mfukoni. Kila kitu kipo sawa. Ni lazima nimwache dada yako. Mimi nakupenda wewe, afu wewe ndio vitu vyangu.
Kweli.
Wewe ndio vitu vyangu. Hem, njoo bana.
Mapenzi hayana mwenyewe, unaweza penda kijana au mzee, moyo ukichagua usemi, ni hisia tu zinazoamua wewe.
Vipi?
Nimekuwaje mpaka nipo hivi? Umenifanyia nini?
Sada. Wewe jana si mwenyewe lakini umeforce kuja kulala huko.
Kwa hiyo jana umenielewesha pombe ili unifanyie hivi, si ndio?
Sada. Wewe jana usiku mwenyewe umeforce kuja kulala huko. Lakini pia mbona zile pombe za jana zilikuwa ni ndogo? Kwani wewe ulilewa jana?
Anyway, umetumia kinga?
Sijatumia kinga.
Sitakuwaje kama ikitokea nimebeba mimba?
Sada bwana. Sasa issue ya ujauzito hapo imeingia. Huwezi kupata ujauzito bwana. Wewe relax. Ujauzito upate. Lala basi. Lakini asante, nimeenjoy sana kwa muda wako. Ni mtamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niepushie hii dhambi. Nimemsaliti dada yangu kulala na mume wake.
Sada, unajua toka unipe nafasi ya kuwa kwenye moyo wako, na enjoy sana mapenzi yako. Wewe ni mwanamke mtamu sana. Lakini pia penzi lako ni penzi la siri. Ila limekuwa ni penzi ambalo linanipa sana furaha kuliko penzi la dada yako. Dada yako amekuwa ni mtu ambaye siku zote yuko busy na kazi, akiamka asubuhi kazini, akirudi nyumbani amechoka na akosa kabisa ule uhuru wa kuenjoy penzi lake. Lakini wewe unaniwezea kweli, unanifanya niwe nakupenda zaidi.
Nimefurahi kusikia hivyo. Nami tangia nije huku sijawahi kuwa na mahusiano na mtu yoyote, au sijawahi pata nafasi ya kutoka kuenjoy. Lakini tangia niwe na wewe.
Wow. Kumbe ndio maana umekuwa mtamu namna hiyo. Wewe ni katamu aisee.
Lakini naogopa dada akijua kwa hichi ninachomfanyia, sijui dada atajisikiaje.
Sada, wewe usijali kuhusu hilo. Dada yako hawezi kujua chochote.
Sasa hivi.
Karibu.
Kuna mzigo nimeagizwa, nimeambiwa niulete.
Ah, okay. Ah, asante. Huyu ni nani?
Ni rafiki mkubwa wa dada, ninaogopa kama alikuwa muda mrefu kayasikia, sijui itakuwaje dada akijua.
Ni rafiki wa dada yako, si ndio?
Eh.
Ah, sasa umesikia? Usijali. Ina maana kule getini ulikuja funga au?
Nilirudisha tu, sikufunga na kumea.
Usijali, mimi nitajua nini cha kufanya, sawa? Sawa? Sawa. Wewe Sada. Vipi, mbona unatapika? Una shida gani?
Siku zangu sijaziona, nimepima mimi ni mjamzito.
Wewe ni mjamzito?
Ndio.
Na hiyo mimba ni ya nani?
Ya kwako.
Sana. Hebu sema siara basi. Yaani hiyo mimba ya kwangu kivipi? Hiyo mimba mimi sihitaki. Nataka utoe hiyo mimba. Sawa?
Siwezi kutoa mimi mimba.
Sasa huwezi kutoa mimba, dada yako pia kujua unahisi itakuwaje?
Nimeshasema siwezi kutoa mimba.
Ushakuwa msaada. Na hiyo mimba bwana imekuwa ghafla.
Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Kwani unaelekea wapi?
Naenda hapo kwa fundi kufuata nguo zangu.
Mguu ulikuwa kwako. Ndiyo, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Ni kuhusu huyo mdogo wako na mmeo. Ile siku ulivyonituma nilete mafuta, niliwakuta wakiwa wamekaa, lakini kwa ile staili walikuwa wamekaa, nahisi kuna kitu kinaendelea kati yao.
Kwani unafikiria nini? Unataka kunigombanisha mimi na mume wangu?
Sina maana hiyo, mimi nimekuja tu kukuambia ufanye uchunguzi mwenyewe.
Basi sawa. Wewe nenda. Mimi nitafanya uchunguzi.
Amekuwa hayo tena?
Nenda.
Sawa.
Yaani marafiki wengine ni wanafiki. Kwa sasa kaja kuniambia kwamba mimi nigombane na mume wangu au nigombane na mdogo wangu. Au anamtaka mume wangu. Kudanga tu.
Sada. Mimi ndio sana mimi. Unajua natamani sana dada yako asafiri hata mwezi mzima asiwepo nyumbani. Nibaki mimi na wewe tu tuenjoy kama hivi. Unajua ndio vitu vyangu. Ndio vitu vyangu kabisa, nakupenda. Love you. Kweli. Wow. Enjoy.
Unafanya nini chumbani kwa mdogo wangu?
Wife, naomba unisamehe, ni shetani tu mimi alinipitia.
Shetani! Shetani ni wewe! Shetani mkubwa wewe! Nimekukosea nini? Nimekukosea nini mpaka unaamua kunifanyia hivi?
Dada, naomba utusamehe.
Yaani umeamua kunichanganya mimi na mdogo wangu? Mchafu wewe. Una kinyaa!
Wife, nipo chini ya miguu yako wife. Yanazungumzika wife, tunaongea mbona yanaisha.
Naomba utoke. Shika. Na wewe, shika uchafu wako. Naomba utoke ndani kwangu. Toka!
Lakini wife,
Mbona wako sawa?
Na wewe? Nini?
Dada, naomba unisamehe.
Sina msamaha na wewe. Sina msamaha na wewe.
Naomba nisamehe. Ni mdogo wako tu. Naomba nisamehe.
Kama ungekuwa mdogo wangu, usingefanya uchafu uliofanya. Kwa nini umefanya hivi? Ulikuwa unategemea nini?
Alinilazimisha dada.
Sitaki kusikia kauli yako ya kipumbavu. Sitaki kusikia kauli yako ya kipumbavu. Hawezi kukulazimisha. Wewe ni mtoto. Je, naomba uondoke.
Lakini waifu, haya mbona mambo yanazungumzika tu lakini.
Yamezungumzika na nini? Mazungumzo yetu mimi naye yameshaisha.
Dada, mimi na ujauzito. Lakini nikienda kijijini nitateseka tu. Naomba unisaidie dada.
Nini?
Nisamehe, kijijini nitaenda kuteseka, nionee huruma mdogo wako.
Mimba? Hebu subiri kwanza. Hiyo mimba ni ya nani?
Ah, wewe koma wewe. Muongo huyu.
Koma wewe! Koma wewe! Mpumbavu mkubwa wewe. Yaani wewe umeshindwa kunipa mimi ujauzito. Unaenda kumpa mdogo wangu. Naona kabisa hakuna kitachozungumzika tena. Naomba uondoke. Tokeni! Toka, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Toka, sitaki. Anaenda wapi? Tena usirudi hapa, pumbavu nyie. Wachafu wakubwa. Kunguni nyie. Mende nye sisimizi. Pumbavu!
Mapenzi hayana mwenyewe, unaweza penda kijana au mzee. Moyo ukichagua hausemi, ni hisia tu zinazoamua wewe.
Karibu.
Asante. Shida nini? Mbona upo hivyo leo?
Ah, unajua najihisi upweke sana.
Mara nimepita kule, nimeona milango yote ipo wazi, nimebisha hodi unijibu. Nikajua haupo.
Nisamehe tu kipenzi, maana hata sijakusikia. Sijasikia kabisa. Kumbe yale maneno ulioniambia yana ukweli ndani yake.
Wewe ulihisi mimi nakudanganya?
Kwa sababu sasa hivi mashoga wengi mashoga uyoga, wengine ni sumu. Ndio maana hata sikuwekea maanani kwa alichoniambia. Unajua kwamba nilimfumania Jay na Sada.
Mungu wangu. Kwa imekuwaje?
Iweje? Nimewafukuza, nimewaambia waondoke. Na kibaya zaidi, Sada na mimba ya Jay.
Umefikia mpaka huko?
Najihisi upweke sana. Yule mwanaume nimemfanyia kila kitu, nimemfanyia kila kitu anachokitaka katika maisha yake. Leo anakuja kunilipa mimi hivi. Shoga yangu, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani hicho?
Hivi Jay hakuwahi kukutongoza?
Ni kwa nini unaniuliza hilo?
Nakuuliza hivyo kwa sababu kama umemtongoza mdogo wangu, unafikiri wewe ni nani asikutongoze?
Na siku kuniomba namba, lakini mpaka sasa hivi hajanitafuta.
Hmm?
Yeah.
Lakini mpaka sasa hajanitafuta. Wewe kipenzi, unapitia sana wakati mgumu, yatapita haya, usijali.
Asante, nashukuru sana. Wewe umekuwa ni mtu wa pekee sana kwenye maisha yangu, umekuwa faraja yangu. Basi sawa, ngoja niende jikoni nikakuandalie chochote kile.
Hapana, usijali, niko vizuri. Niko vizuri bado, usijali.
Mapenzi hayana mwenyewe, unaweza penda kijana au mzee. Moyo ukichagua hausemi, ni hisia tu zinazoamua wewe. Nilikuona ghafla nikapotea, ndani ya macho yako nikazama, sijui nini ulinifanyia, lakini sasa siwezi toka kwako mama. Nipe nafasi nikuonyeshe upendo wa kweli usiochoka. Kila siku nakuombea usinia.